Na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, waziri ambaye anahusika na watoto, wazee pamoja na mambo kama hayo, Dr. Gwajima ameweza bwana kuona malalamiko ya Mange Kimambi akimshtaki aliyekuwa mwanaume wa Gigy Money MOJAY, akimshtaki kwamba bwana kuna videos ambazo Mange Kimambi ameweza kutumiwa akimpiga kweli kweli mtoto wake wa miaka 2. MOJAY akimpiga kweli kweli mtoto wake wa miaka 2, kitu ambacho Mange Kimambi kimeweza kumuumiza sana. Mange Kimambi amelalamika sana na kusema kwamba MOJAY inabidi akamatwe. Mtoto anafanya kosa gani mpaka anashushiwa kipigo cha mbwa mwizi kiasi hicho? Mtoto anapigiwa mikanda wakati mtoto anafaa, mtoto wa miaka 2 kama huyo, hata kama ni kumwadhibu, watu wanasema kwamba unampigia hata chelewa inatosha, na sio kuvua mkanda na kuanza kumpiga kama mtu mzima. So Mange Kimambi ameweza kulalamika sana mpaka akaamua kumwandikia Gwajima ujumbe kama huu. Anasema, Gwajima mama, naomba nikutumie video za mtoto wa miaka 2 ambaye amepigwa mno na mzazi mwenzake, na mzazi wake wa kiume ambaye ni mwajiriwa wa Clouds anayejulikana kwa jina la MOJAY. Anasema siwezi kukutumia DM maana Instagram video za watoto hata zikitumwa DM huwa wanaweza kufungia mtu account. Naomba nikutumie WhatsApp. Gwajima mama, usipomsaidia huyu mtoto mzazi wake atamtia ukilema au tutampoteza kabisa. Anasema kwamba please, tunaomba polisi ingilie kati, video na picha zipo kwenye app au naweza kukutumia pia. Anasema please help. Anasema I'm begging you for the sake of this little angel. So baada ya kusema hivyo waziri bwana akawa ameona yale malalamiko na akaja akamjibu Mange Kimambi kupitia akaunti yake Instagram kwa kumwambia tayari timu yetu, tayari timu ya maafisa ustawi na dawati la jinsia wako alert, nasubiri tu hizo information kwa ufuatiliaji. Anasema mtoto kwanza, hashtag mtoto kwanza. Alafu akawatagi pale hawa ni Maujata TZ, Sospita, okay, Maujata TZ, Sospita Bulugu, lakini pia anasema kwamba tujipange kwa sapoti, kazi iendelee. Unaona bwana. So Gwajima ameweza kuona hicho kitu, Gwajima ameweza kuona hicho kitu na tayari hapa amesha wapa alert. Amesha wapa alert wale watu ambao wanashirikiana nao katika kuhangaikia hayo maswala. Anasema Mange Kimambi, tayari timu yetu ya maafisa ustawi na dawati la jinsia wako alert, so nasubiri tu hizo information kwa ufuatiliaji. Yakaja akasema kwamba Eliri, definition of a good mother. Kwa hakika mama alijua kuchagua, mpo kusaidia umma wa Watanzania na kwa wakati. Anasema Mungu awatunze kwa ajili yetu, tunawapenda sana. Yakaja akasema amazing mom, hakika nimependa utekelezaji wako, kwa sababu kwamba unaupiga mwingi sana madam, kwa sababu kwamba mama kama mama anakupenda. Mungu wetu wa mbinguni akutunze, akupe maisha marefu, uendelee kusaidia watoto wetu jamani. Mwingine pia akaja akasema Mungu akubariki sana mama, kwa sababu kwamba yani mtu kama yani huyu mama hajawahi feri kwenye dawati lake, labda kwa majungu tu. Ni mtumishi anayejituma sana tangu nianze kumfahamu na akanijaza kitu ambacho ninacho mpaka leo. Mungu akubariki sana ise, kwa sababu kwamba Mungu akupe maisha marefu sana, kila linapotokea hujawahi likalia kimya, unasaidia sana watu mama. Mwingine pia akaja akasema mtoto hanaga afya, ndio maana mtoto hanaga afya nzuri. Huyu akaja akasema ujue kuna siku nilimwangalia yule mtoto ni kama kichwa, nikaona kichwa tu, nikakomenti mtoto ale kwa mkazo, kumbe bwana anapigwa kipigo cha mbwa mwizi. Akaja akasema kwamba mtoto anateseka sana walai, hana hata furaha. Yani siku ile ukimwangalia tu unajua mtoto hana raha hata kidogo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hawezi eh? Anasemaje huyo? Anasema kwamba Mungu mtume amempiga haswa. Huyo akaja akasema kwamba du, anavyoonekana ni mstaarabu maskini, kumbe hovyo kabisa.
Kwa sababu kwamba hakuna mwanamke anayeondoka kama sehemu sahihi. Naona bwana, so huyu hapa anamgusia Gigy Money kwamba mpaka Gigy Money bwana kuja kuamua kuondoka, yeye sio mpumbavu, yeye sio mjinga. Hakuna mwanamke anayeondoka kama sehemu ni sahihi. Huyo mwingine akaja akasema Gigy akisema mnasema ni mabangi na mapombe, vitu vingine huwa wanaviachia Mwenyezi Mungu na kuvipa mtu tu. Watu wataamini huyu sio mume kabisa. Huyu mwingine pia akaja akasema Gigy akiongea hawamuelewi. Huyu akaja akasema kweli kabisa, wanamuonaga kama ni mropokaji, kumbe ni kweli. Huyu mwingine pia akaja akasema Gigy anapoongeaga point, Gigy anaongeaga point sana, ila tatizo jinsi ambavyo anafikisha ujumbe wake ndio anakosea na kuonekana yeye ana makosa, na sababu alivyo siku zote ataonekana anaongea ujinga, kumbe ni ukweli mtupu. Yakaja akasema maskini Gigy Money wa watu, akisema tu watu waga wanamuona ni punguani. Yakaja akasema sasa ndipo mtamuelewa Zawadi kidogo kidogo. Kwamba watu watazidi kumuelewa Zawadi ambaye ni Gift Gigy Money. Watu watazidi kumuelewa mdogo mdogo. Mwingine akaja akasema kabisa, kwa sababu kwamba kabisa, yani mimi sijaona hiyo video but nasikia mwili unasisimka, tumbo la uzazi linanicheza jamani. Yakaja akasema Gigy Money sio kichaa kumnyima huyu mbwa mtoto, kijana na roho ya uuaji huyo. Mwingine pia akaja akasema kama ni mtoto wake wacha ampige, mambo ya kulea watoto kilele mama haitakiwi. Akaja akasema miaka 2 aisee, hujui hata unaongea nini wewe. Mwingine akaja akasema ni ukweli ila sio kumpa adhabu isiyostahili, mchapie kichelewa basi kinatosha, tena kidogo kidogo. Unamjenga na kutambua hiki baba hakipendi na sio kumpiga kama vile punda. Yakaja akasema pia kwamba anasubiria tamko kutoka kwa mamdogo Gigy Money, kwa sababu kwamba Tanzania bana sawa kwamba mnahangaika na mtu anayetafuta pesa kupitia maisha ya watu. Haya bwana, mtoto asipigwe kisa nini? Mwingine pia akaja akasema kwamba miaka 2 hivi umeshaiona hiyo video bro, umri wake chelewa inamtosha, sio hivyo. Kwa sababu kwamba we chizi unaongea ugoro, mtoto wa miaka 2 unampiga kwa mkanda, muuaji yule. Mwingine pia akaja akasema wi hapa nimelia mpaka naogopa kuingia kwenye app, yani natetemeka, tumbo la uzazi linanicheza. Huyu akaja akasema kwamba akanyongwe auawe. Ndo maana mtoto wake Gigy Money anasemaga watu hawamuelewi, kumbe huyo ni shetani kabisa. Anasema kwamba anasemaje? Anasema Gwaji, tunaomba MOJAY afungwe ili iwe fundisho kwa wengine pia. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.